بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حق الحمد لله كما يجب به حق الحمد لله. الحمد لله حمدا طيبا جلالا مباركا فيه وفق الحمد لله. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, ukweli mchungu ni ule ambao ameutaja Allah subhanahu jalla jalaluhu, na kila mmoja anafahamu ya kwamba ukweli huo utamfikia sawa akitaka au asitaki, madamu ametokeza katika maisha haya ya dunia. Kullu shay'in halik, kila kitu kitamalizika. Tafutu fuadaka al-ayyamu fatta wa tanhatu jismaka as-sa'atu nahta wa tad'uka al-manun du'a sidqin ala ya sahi anta uridu anta. Tafutu fuadaka al-ayyamu fatta, siku zinakwenda mbele zinaenda zinamaliza siku zako, zinamaliza moyo wako. Moyo unaendelea kufanya kazi, lakini kila miaka inaposogea mbele ndipo ambapo moyo ule unapomaliza time yake ya kufanya kazi katika maisha ya dunia. Watanhatu jismaka saatu nahta, na hali ya kuwa masaa yanayoendelea kuwepo katika dunia yanaenda yanamaliza mwili wako. Ulikuwa dhaifu, ukawa mwenye nguvu, unarudi katika udhaifu, na baadaye unakuwa la shay, si chochote katika maisha ya dunia. Watad'uka almanunu du'a sidqi, na kifo kinakuita mwito ulio wa kweli. Ala ya sahi anta uridu anta, ewe rafiki yangu, wewe ndo ninayekutaka. Maisha haya yana mwisho, ndugu zangu katika imani. Siku moja Sayyidina Ali karamallahu wajha alitoka akaenda zake mpaka makaburini.
Kaliwa na watu wengine wasiokuwa nyinyi. Watu wakishindana katika kujenga, watu wakishindana katika kuimarisha dunia, halafu wakasahau kutengeneza akhera. Ma ashadda ghaflata al-insan, kujisahau kulioje kwa mwanadamu. Suila hakim, aliulizwa mwenye hikma, ma baluna nakrahu al-akhira, tuna nini sisi tunaichukia akhera? Nayo ni dunia, nayo ni nyumba ya kubakia milele. Kuna mtu anashaka juu ya akhera kwamba haibaki milele? La, Allahumma illa mulhid, mtu asiamini mambo ya akhera. Lakini sio Waislamu tunaamini kwamba akhera inabakia milele. Tunaamini kwamba akhera ni milele, na tunaamini kwamba dunia si ya milele, na hili hakuna tofauti baina yetu, kwa sababu kuna watu tulikuwa nao leo hatuko nao. Kila mmoja kati ya sisi anayo historia ya mtu alomjua, leo hayuko pamoja naye. Alijenga, alizaa, alifanya biashara, aliishi, alitamba, alikuwa dhalili, alikuwa tajiri, alikuwa maskini, alikuwa mnyonge, lakini leo hayupo katika maisha. Awe mjinga, awe mwenye elimu, awe fajir, mtu mwasi, awe ni ghani, tajiri, au awe ta'i, taqi, mwenye kumcha Allah mtukufu, lakini wote njia yao ni hii pale katika kaburi. Suila hakimu, kaulizwa mwenye hikma, kaulizwa nini? Kaulizwa kwa nini tunaichukia akhera na ni nyumba imebaki milele, na tunaipenda dunia na tuna uhakika kwamba tunaondoka. Na taban hakuna atakayedai kwamba haipendi dunia, sababu ndio tunaishi ndani yake. Akaulizwa akasema yule mtu, amartum duniyakum wa kharabtum akhiratakum fatakrahuna lintiqala min darin amartumuha ila darin kharabtumuha. Akasema yule mwenye hikma, akasema mumeimarisha dunia yenu, mumeimarisha dunia yenu, halafu mkaiharibu mkabomoa akhera yenu. Ndio maana mnakasirika kuhama kutoka katika nyumba mlioimarisha kwenda katika nyumba mlioibomoa. Naam, mtu hawezi kukubali kutoka katika kasri iliyokuwa kubwa akahamia katika nyumba bovu bovu ambalo hajalitengeneza, halina umeme, halina mukayif, halina mafeni, halina chochote, halina maji, halina chochote. Baitu dud, nyumba ya madudu. Baitu dhiq, nyumba ya dhiki. Baitu alwahsha, nyumba ya upweke. Mwanadamu akitazama, akigeuka nyuma, akigeuka kulia, anajiona hana kitu bwana, na kila akijiona hana kitu anaogopa kwenda katika nyumba ile ambayo hajaitengeza. Laisa lilmar'i darun ba'da al-mauti yaskunuha illa allati kana qabla al-mauti yabniha, fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Wanadamu bwana hana nyumba baada ya kufa isipokuwa ile alikuwa akijenga. Kama unapojenga dunia yako, jenga na akhera yako, usijisahau. Kuwa mkaisa, kuwa na akili. Hali hakika, hali hakika. Ikiwa unajenga dunia yako, usisahau akhera. Kun kaisa, kuwa na akili. Hii nyumba unaojenga hapa si ya kwako, unaojengea unaokuja kwa baada yako. Na wallahi thumma wallahi, watapita ni watu wawili tu, utakuwa wewe huna katika dunia isipokuwa kutajwa jina lisilokuwa na maana yoyote. Ukijiuliza ni Khamis Yahya Khamis, inakaribia inapita wiki, wiki tatu, mwezi, miezi miwili, inawezekana huyo Khamis wa tatu hajaombewa dua hata siku moja, inawezekana. Na fulani anaitwa fulani, bin fulani, bin fulani, inawezekana huyo fulani watatu hapo inapita miaka hajaombewa dua, sababu mtoto wake alishakufa. Dua kwenye Qur'ani imekuja, Ya wazazi wawili, Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani. Wangapi hapo? Baba, mama. Sio kizazi kikubwa. Umejenga leo, wafa leo, akija mtoto wako akiwa mwema atakuombea dua leo. Baada ya hapo huna ulichobakisha duniani isipokuwa tu hilo jina, na ikishapita kizazi cha nne tu, na lile jina lako pia linakatwa kule. Ukienda katika jawazi nini hizi pasipoti, utakuta majina mangapi? Manne, matatu, matatu tu. Jina, baba, babu, wanne hapa kishakatwa, habari yake imeondoka. Hii sikwambii kwamba umtazame mwingine, jitazame wewe nafsi yako. Lini umemtaja baba wa babu yako? Lini umemwombea dua baba wa babu yako? Na inawezekana yeye ndio aliandaa mpango wa maisha ya dunia ambayo tunaishi nayo leo au unayoishi nayo leo katika maisha yako. Inawezekana. Inawezekana mtu mmoja amehamia Tanga, hakuwepo Tanga. Nani aliyohamia? Huenda ni baba wa babu yake. Yaani mpango wa yeye kuishi Tanga ulianzishwa na nani? Na baba wa babu yake. Leo hatajwi. Wala usiende mbali, jitazame nafsi yako mwenyewe. Sasa wewe sunna hiyo, mwenendo huo ukakukuta, na si mbali, ni miaka 100 tu mbele, wewe utakuwa si kitu, hutaji tena. Akhi fillah, ndugu yangu kwa Allah mtukufu, abi, baba yangu, akhi, ndugu yangu, kun fadila, kuwa una akili, jitengenezee mwenyewe, usijidanganye, usijidanganye. Na wako wengi walidhani wanatengeneza itakuwa, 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 na baada ya muda tu wala haikuwa chochote, ikawa wameharibu dunia na akhera. La laisa lilmar'i darun ba'da al-maut yaskunuha, mwanadamu hana nyumba anayoweza kuishi baada ya kufa, illa alladhi kana qabla al-mauti baniha au yabniha, isipokuwa ile alikuwa akitengeza kabla ya mauti. Fa in banaha bikhairin, kama ataijenga kwa kheri, taba maskanuhu, uzuri ulioje wa nyumba yake. Wa in banaha bisharrin, na kama ataijenga kwa shari, khaba baniha, limeshaporomokea jengo lake, limeporomokea bwana, kuisha habari yake. Sayyiduna Ali karrama Allah wajhahu, Sayyiduna Ali karrama Allah wajhahu alipokuwa katika yale makaburi, anawauliza watu wa makaburini, mal akhbaru indakum, muna habari gani? Amma al-akhbaru indana, ama habari zilizoko kwetu sisi, tilka diyar, tilka alqusur, tilka albuyut, yale majumba yale munayojenga, kad sakanaha ghayrukum, yameshakaliwa na wengine msiokuwa nyinyi. Mmoja katika wafanyakazi alikuwa akifanya kazi kwa mmoja, kwa mmoja alikuwa tajiri sana. Kazi yake ilikuwa amwendesha dereva wa bosi wake, au amwendesha mke wa bosi wake, amwendesha mke wa bosi wake, ndio kazi yake. Hata imekuwa na yule bwana alikuwa milionea, mapesa nyingi sana naye, mashaallah, aklia jabara katika kukusanya mali. Yadhrabu lahu mathalan, anapiga mfano, maana mifano ya siku hizi alofanikiwa ni anayepata mali, eh? Ndio mifano ya siku hizi, anayepata mali ndio anayefanikiwa, hata kama anapoteza dini yake, hata kama anapoteza dini yake, anaonekana mwenye akili ni yeye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aenda achukua mali za riba bwana, akishachukua mali za riba Mjinga. Maisha ya leo, maisha ya leo ndio yamekuwa hivyo, na bahati mbaya sana mali za haramu zile kiharamu haramu hivyo, watu walikuwa hawafikiri, kila kitu fahari. Tutaiongelea hii nukta kwa sababu ya watu wamesahau ghafla ghafla. Watu wanafikiri kwamba kima thamani iko katika mada, na sivyo. Thamani iko katika dini, haiko katika mada, iko katika dini. Na mwanadamu akikosa dini, la shay, la shay. Na mifano iko ayana, tunaiona. Yule tajiri akafariki, alipofariki yule mwanamke akaolewa na yule mfanyakazi, yaani mke wa tajiri akaolewa na mfanyakazi. Alipoulizwa mfanyakazi, alisema wallahi, siku zote mimi nilikuwa sijui kama huyu tajiri alikuwa akifanya kazi zote akinikusanyia mimi mali nipate kula, sikuwa najua bwana. Na hiyo ndio hali tunazoishi nazo. Mtu anajitahidi, anafanya, anafanya, yeye mwenyewe anaondoka bila kuzitumia. Kuzitumia kwako, zitumie katika kheri, jijengee kaburi lako. Huyu uliomwacha hujui habari zake. Inna albuyuta allati amartumuha, hakika nyumba mlizozijenga, qad sakana ghayrukum, wamezikaa wengine wasiokuwa nyinyi. Wazawjatukum, na wale wake zenu, fitna, wanawake fitna, banatu tin fitna, wa ayi fitna. Wazawjatukum, na wake zenu ambao mlikuwa hamtaki wao waonekane na watu wengine, ambao leo watu wanaacha dini kwa sababu ya wanawake, wanaacha dini kwa sababu ya wanawake. Leo maisha sawa itakuwa ni kuacha dini, sawa itakuwa ni kuacha dini moja kwa moja, au kuacha dini tafsida, akaacha jambo kwa sababu ya wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza ndoa zetu tuzifanyie wapi? Shaka msikitini. Leo watu leo wanafanyia wapi? Maholi ya kanisa. Leo watu leo wanafanyia kwenye maholi ya kanisa. Milioni 4 anaenda kumsaidia nani? Anakwambia anasimama, Allahu akbar, qul huwa Allahu ahad, Mungu mmoja, Allahu samad, hana mwenye kuhitajiwa, lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakun lahu kufuwan ahad, hana mfano. Na akatoka hapo anachukua milioni 4 anaenda anachangia kanisa katika holi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Batar, israf inapoteza akhir, ghafla, kujisahau, ghafla, kujisahau, ghafla, kujisahau. Na akipewa mkono yule bwana, anapewa mkono, anaambiwa nini? Tunakuozesha kwa jina la nani? La Allah mtukufu, na kwa sunna ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyo huyo aliotoa milioni 4 katika kulitajirisha kanisa, huyo huyo mwambie akutolee milioni 1 wapate kulipwa walimu wa madrasa. Atakuletea kalima ya kodi anazodaiwa na serikali, atakuletea list, letea list. Ghafla, kujisahau. Sababu yake nini? Sababu yake watu. Sasa ile mali anawaambia wanawake, yale yote maasi yanayopatikana, matatizo mengi yanayopatikana katika familia, hasa mambo yanayohusiana na wanawake, kwa sababu mambo ameachiwa Tayari ile mali imeshafanyaje? Ishagawiwa. Kila mmoja akachukua fungu lake bwana, kila mmoja akachukua fungu lake. Halafu zimeenda kutawanywa huko, zimeenda kutumiwa ovyo. Ulikuwa uko watu, basi tayari zimeenda kuharibiwa. Alaqil, mwanadamu mwenye akili ni yule ambaye analiweka jambo lake tayari yeye kwa ajili ya nafsi yake, liannahu mas'ulun an nafsi. Ndugu zangu, ni ukweli, ni ukweli ambao kila mmoja kama hajakutana nao, si mbali atakutana nao. Huu ni ukweli. Tujikatarishe, tujitambulishe, tujitie hatujui, lakini huu ni ukweli, ni ukweli ambao hauna hadaa ndani yake, kwa sababu tunashuhudia, tunayaona, tunawaona watu walikuwa katika izz hapa hapa duniani, namna gani Allah anawateremsha, tunaona. Kuna haja, mifano iko mingi sana, tunaona, na Allah mtukufu anatuwekea hii mifano tupate kukumbuka. Lakini mabado nasi Sayyidina Uthman kharaja yawman, alitoka siku moja. Sayyidina Uthman alitoka siku moja akaenda mpaka makaburini, fabaka kathira, akalia sana Sayyidina Uthman. Fasuil, akaulizwa, mbona walia sana kuliko unapokuja makaburini kuliko kilio chako pale unaposoma Qur'an? Akasema, alqabru awwalu manzilin min manazili al-akhirah wa akhiru manzilin min manazili dunya, man naja fihi naja wa man halaka fihi halaka. Allahu akbar. Akaulizwa Sayyidina Uthman, kwa nini walia sana? Kwa nini walia sana unapokuwa katika makaburi kuliko unapolia unapokuwa katika unaposoma Qur'an? Min al-bakiai, Sayyidina Uthman alikuwa katika watu walikulia sana akamkumbuka Allah. Akasema hii, akasema Sayyidina Uthman, hili kaburi ndio nyumba ya mwanzo miongoni mwa nyumba za akhera, na hii kaburi ndio nyumba ya mwisho miongoni mwa nyumba za dunia. Man naja fihi naja, atakayeokoka katika kaburi ameokoka. Wa man halaka fihi halaka, na atakayeangamia akaadhibiwa katika kaburi tayari ameadhibiwa, ameangamia. Watazameni wale waliotengeneza dunia, watazameni wale waliotengeneza dunia, waamaruha, wakaimarisha dunia, wakafanya walioyafanya. Kama si kheri walioifanya, kama hakuna kheri walioifanya katika mambo ya kheri, wakaadhibiwa kwa kheri ile, basi hakuna kilichobaki katika mali zao. Leo ukifungua katika vitabu au tusitupigie mfano, daima tunaupiga hapo Zanzibar hapo kabla ya mwaka 1964 walikuwepo matajiri walikuwepo wakajenga yale majumba yale marefu marefu ya mji mkongwe ambao wanaita Stone Town walikuwepo. Leo ukipita katika yale majumba, kwa wale waliokwenda Zanzibar, ukisema tukuulize nani mwenye hili jumba, nani mwenye hili jumba, inawezekana hakuna anayewajua. Imebaki ni kadhia ya nani? Kadhia ya mwenye kutahasus katika historia, na yeye hatojua majumba yote. Utaambiwa tulie bwana, lilijengwa na fulani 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 huko, hakuna anayewataja tena. Majumba yao yapo, lakini wao habari zao zimefanyaje? Zimekwisha. Hakuna Hakuna. Na inawezekana wakati huo walikuwa ni maarufu kuliko hata ulivyokuwa maarufu wenyewe, lakini kuna wengine baadhi yao, kuna wengine kati yao walikuwa wenyewe wamejiwekea, wameandika awqaf, wameandika awqaf, bali huu wakfu wa msikiti fulani, huu wakfu wa msikiti fulani, huu wakfu wa msikiti fulani. Wale wamebaki, wale wamebaki kwamba hata dhulma inapoingia ikaja ikaheshimu zile awqaf. Allahu akbar, ili wema wao uendelee kubaki. Hata dhulma inapoingia imeheshimu awqaf. Mpaka leo awqafu na kheri, na wanajua wale wanaoandika zile sukuk. Ukifungua kwa kitabu cha An-Namir amekiandika Ustadh Muhammad Saidi, ndani yake utakuta wakfu, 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 zile awqafu zimebaki, na wale watu mpaka leo jina wao unaendelea kwenda, mpaka leo jina wao unaendelea kwenda. Misikiti bado inasaliwa, misikiti haijavunjwa bwana, inasaliwa na inahudumia na inahudumiwa. Wema wao wa kuasisi tu msikiti unaendelea bado. Leo tunaongelea maulama walikuwepo katika zama zao, wakitajwa tunasema rahimahumullah. Leo haipiti siku isipokuwa atatajwa Imam Nuruddin Abdullah Humaidi Salim. Siku haiwezi kupita, lazima atajwe, lazima atajwe. Hata kwenye kusoma taratibu Subiani, madaris zinasomesha, hata kwenye kuliat college, hata kwenye jamiat vyuo vikuu, hata kwenye thanawiyat secondaries, primaries za kidini, kila siku iende kwa Allah mtukufu, basi lazima aombewe dua Imam Nuruddin Abdullah Humaidi Salim. Hakuwa tajiri sana, lakini aliweza kuwekeza kwa ajili ya nini? Ya akhera. Alijua kwamba kuna maisha baada ya haya, na katika zama zile zile walikuwepo watu kwenda ni maarufu kuliko yeye, sawa ikiwa ni kwa nasab au ikiwa ni kwa cheo au ikiwa ni kwa mali au ikiwa ni kwa dhulma au ikiwa ni kwa nini, kwa sifa tofauti tofauti, kila mmoja kwa kadri alivyo. Na umaarufu wao wote ule hakuna anayewataja, hakuna anayewataja. Zamani watu wakisema tuwasomee hitima, sio wanaandika watu kwa wanaona doa, nikishaondoka hapa mambo yameharibika. Andika watu mwenyewe, baada ya shamba langu fulani liwe ni watu walisomee hitima, wamekuja wanachuoni wanasema hii haifai, wakfu zimekatika, hawasomei tena. Imam Salim rahimahullahu taala anasema wakfu la, wakfu la, hauendi bwana. Anasema wakfu hauendi bwana. Na muhaqiquna baada yake Sheikh Ahmed, Sheikh Said, na wao wanasema wakfu hakuna. Kwa kama kuna watu wanategemea hitima, sasa hivi maulama wameshafunga milango tena. Kheri ni ile unaitengeneza mwenyewe, itengenezee, kwa sababu maisha haya yanakwisha. Katika muktadha huu huwa tunapenda kupiga mfano ambao ni maakuli, na inawezekana nilishaupiga hapo katika moja ya durusi, lakini nitarejea. Leo kwamba mwanadamu ataishi miaka 60 katika maisha haya, leo kwamba mwanadamu ataishi miaka 60, kwa sisi vijana wadogo tunasema ameanza kula chumvi kidogo, maana miaka 60 si mchezo. Akiishi miaka 60 katika dunia na ikawa kila siku yeye analala 24 ni theluthi, theluthi ya 24 na theluthi ya 60 ni 20. Kwa miaka 20 ataimaliza amefanyaje? Piga usingizi mwanamume akoroma tu, bwana wewe amka wapi? Miaka 20 katika akifanya kazi bwana huyu, sisemi bwana anafanya kazi 24 hours. Kikawaida mtu anafanya kazi masaa 8. Masaa 8 akifanya kazi anapoteza miaka mingapi? Miaka 20. Anapoteza kwenye nini? Kwenye kazi. Ikiwa miaka 60 kama kuna mingapi? 20. Huyu ameishi miaka 60. Katika miaka 20 toa 15 ambao tunaambiwa ni umri wa kabla ya baligh. Hana dhambi huko, sio? Wanasema mafakihi, hana dhambi, lakini thawabu anapata. Thawabu anapata, lakini dhambi hana. Wanasema mafakihi kabla ya 15 amebakiwa na mingapi? 5. Miaka 5 hiyo hajasherehekea bado ushindi wa Simba dhidi ya Azam sijui na Yanga. Yaani kama miaka 60 huyo, tukianza za kutoa ni saada zilizohudhuria mchezo wa mipira, tutoe mchezo wa bao, tutoe kukaa unaongea tu katika vikao, tutoe sijui jana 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 kuwaona jamaa gada kwenda huku na kule. Anaweza akajikuta katika miaka 60, tuseme miaka 57 kaimaliza katika mambo ambayo hajahudumia akhira yake hata kidogo. Miaka 57 hajahudumia akhira yake hata kidogo. Katika miaka 60 kabla kuna miaka yake mingapi? 5. Sasa hebu tujalie kwamba hii miaka 3 kafanya ibada na kipinda sana, hakupoteza hata siku moja miaka 3. Hivi inatosha kwa miaka 3 baina ya miaka 60 akapata radhi za Allah na fadhila za kwa miaka 3 baina ya 60 aliyopewa na Allah mtukufu. Lau kama wewe ni tajiri sasa na mfanyakazi wako unaye miaka 60, maana si tumeumbwa kwa ajili ya kufanya kazi nani? Allah mtukufu. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Miaka 60 wewe ndio wewe sasa bosi, ndio wewe bosi sasa. Mfanyakazi wako kwa muda wa miaka 60 kakuhudumia miaka 3 tu, unamlipa malipo gani wewe? Hebu tuambie. Maana ukichukua hii miaka 3 ukija ukigawa katika miaka 60, unaweza ukakuta labda kwa siku nzima labda alifanya kazi sekunde 30 kwa kila siku ndani ya miaka 60. Hebu niambie, mfanyakazi gani anakuja kufanya kazi kwa sekunde 30 umlipe malipo yake? Kama wewe ndio bosi, sema kweli. Utamwambia anacheza au sivyo? Utasema bwana, mimi nakula soko wewe, natafuta mfanyakazi mwingine hunani. Utamwambia hivyo, utamwambia kazi bila wewe basi. Allah mtukufu akitutaamali sisi na yeye kwa muamala huu, akatuambia bwana, wewe nimekupa miaka 60 katika dunia na huna ulichofanya. Miaka 20 umelala, miaka 20 umefanya kazi, miaka 15 mtoto mdogo, miaka 2 umetazama mipira na mnaingia katika na kuozesha maharusi ya kwenye maholi na mengineyo. Miaka 3 mabaki na huyo ndio changu wao huyo kajipinda kwa ajili ya sala zenyewe za kutafuta hizi za kwetu. Maana tukizihesabu sala za miaka 60, wallahi billahi hazifiki miezi 3. Hazifiki miezi 3. Kama utazihesabu vizuri, hazifiki miezi 3, ni miezi 2 na kidogo hapo. Kwa mtu ambaye amesali ile sala kila siku alafu apate dakika 5 tu au 10 tuseme, au tuseme kwa sala zote apate saa. Apate saa. Basi ukija ukizihesabu hizi Kwa muda wa miaka 60 utakuja utajikuta kwamba mtu ana miezi miwili mpaka miezi mitatu haizidi. Unatazama hii hali, halafu unamuona mtu Allah mtukufu amemwekea awamil, amemwekea mambo ya kupa thamani umri wake. Allah mtukufu ameona kwamba haya ambayo anayo wanadamu, umri alionao mwanadamu wote anaotumia mahala sipo. Ndio akasema Allah mtukufu akaanza kutuletea vitu vitakavyoupa thamani umri wetu. Ndio akatuletea nini? Akamwambia bwana wewe, rakaa mbili za kabla ya alfajiri khairun min dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Usikupite, usikoroge, amka, sali wewe, jabi, zinduka. Unaambiwa sala ya witri isikupite, ni rakaa tatu tu, si nyingi, tatu. Katika sura Al-Qadr kule unaambiwa usiku mmoja wa Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, bora kuliko miezi 1000, miaka 83 na kidogo. Unaambiwa yaani wewe ukiupata leo siku moja ni kama umepata miaka 83. Halafu unakuta mtu akishapiga mstari yake na daku ndo basi kanyosha miguu, basi. Tazama watu siku jua. Siku za mwanzo ukiingia msikitini Ramadhani, msikitini full umejaa usiku. Na Mtume anakwambia tafuteni witri, tafuteni Lailatul Qadr mwishoni mwa Ramadhani. Mwishoni ndio watu wanakimbia. Wameenda wapi? Wameenda kujiandaa kwa ajili ya kumwasi Mungu siku hii. Wanakwenda huko. Mwingine mvivu kaka zake. Ukimuuliza maskini hajui thamani ya umri wake. Ama anakwambia usiku mmoja tu ukiupata ni miaka 83. Eti mtu anaiacha miaka 83 kwa ajili gani? Anakwenda kutafuta nguo ya sukuli ya watoto wake. Mahbun, maskini, maskini. Ukimuona hivi unamwonea huruma, tembea barabarani, mzee unakwenda wapi? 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 Ende Tanzania. Wapi? Ndio mtu akaambiwa dhikri, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani, subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim. Tumeambia maneno mawili mepesi sana katika ulimi, mazito katika uzani. Ni mtu aseme tu subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim. Maneno mangapi haya? Mawili. Wallahi mtu hawezi. Na watu namna walivyosahau, miongoni mwa suala za kujisahau, ukienda katika madarasa watoto hawajui, watoto hawasomi Qur'an. Hakuna watoto wa Qur'an, hakuna watoto wa Qur'an, hakuna watoto wanaosoma Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anataka awe fulani fulani. Haikatai kuwa fulani, lakini huu fulani unaisha, huu unakwisha wapi? Wakati gani unakwisha? Hapo fulani jicho ushakwisha ule fulani hapa. Na Mwenyezi Mungu hekima yake kubwa. Unaona wale kila fulani wale wanapokufa wale wakubwa wale, basi Mwenyezi Mungu hataki wakazikwa haraka haraka watu wasipate ibra. Huwa kwanza lazima wakawekwa kwenye viwanja vya mipira, watu wote mje mtazame, huyo yule fulani, yeye na huyu, la haraka la, hawezi kutikisika. Alikuwa akikohoa, watu wote washakuja kutaka kupokea mate yake, akiashiria basi watu mia wamenyanyuka wakatekeleza amri yake. Akisema basi dunia nzima inatikisika kwa neno lake. Anakufa, Allah mtukufu aliwawekea, akawaambia basi na nyinyi mkifa hamtakufa mkazikwa kimya kimya kama tulivyosema kwa kawaida tujulikana. Muweke kwanza wale watoto wakuoneni ibra.
Kwamba mnamjua yule fulani, yeye alikuwa akiamrisha, ndio huyo hapo sasa. Anapita mwenye kupita, baba umekufa, yeye kishakufa, hakuna mpya. Lakini watu wanazingatia. Sasa mwanadamu mashruu iliyokuwa ya kheri ni mashruu ya akhera yake. Na haya masaili, ndugu zangu katika imani, tuambiane baina yetu, tusikumbushane dunia tu, tusikumbushane kuoa na mengineyo, tukakumbushana nyumba, tukakumbushana riziki, tukakumbushana magari, tukakumbushana nini. Hebu tuwe tunakaa katika majalisi zetu, tuwe tunataja kufa, tuwe tunataja akhera, tuwe tunataja moto na ahwali zake, tuwe tunataja janna na neema zake. Tukumbushane. Nafsi zimekuwa ngumu kutokana na baharaka ya dunia wa dhajija. Masomo ya dunia yanayodanganya watu mpaka mtu anajiona kwamba yeye hataondoka, anajiona yuko katika amani, anajiona mtu yuko katika amani kwa sababu hatutaki kukumbushana, kwa sababu hatutaki kuambiana. Ala kulli hal, huu ni ukweli, ni ukweli ambao kila mmoja utakuta na si mbali ukweli huu, si mbali. Kwa hivyo wakati tunamwomba Allah subhanahu jalla jalaluhu atujalie kukumbuka katika nafsi zetu, atujalie kujiandaa kwa ajili ya akhira yetu, na atuandikie heri katika maisha ya dini na dunia. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha laka mamatuha wa mahyaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma inna nas'aluka fi'la al-khairat, tarka al-munkarat, wa hubba as-salihat, wa rahmat al-masakin. Wa idha aradta bi'ibadika fitnatan faqbidna ghayra khazaya wala maftunin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna shighara. Rabbana ighfir lana wa limashaikhina wa muallimina wa asatidhatina wa liman lahum al-huquq alayna والمحسنين علينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أحسنتم، جزاكم الله خيرا.
رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان.